Lakini juzi kataja mawaziri 22, wanawake ni saba. Inakuridhisha hiyo?
Asante. Licha ya kuweka wanawake kuwa saba, unapata pia kuna wale advisors ambayo aliwataja pale, na hiyo jukumu katika serikali pia ni jukumu ambaye ni jukumu kubwa, na aliweza kuweka kina mama hapo, hawa kina mama watatu ambao waliwekwa hapo, pia jukumu lao na ile ya CS si mbali sana, ijapokuwa pia saa zingine unapoangalia na kufikiria mtu kuanzisha tu kutoka mahali tulipo mpaka aweke ikuwe 50-50, zile kazi ambayo ilipeanwa juzi sana sana inataka wale watu wana mazoea ama wale watu wako na experience kidogo, so na pia hawajamaliza kuunda serikali yake.
Kubwa. Kweli.
Kumbuka hiyo bado tunangojea, tunatarajia ma PS kadhaa wakuwa watachaguliwa, so bado tunasubiria kuona kuwa atafanya hiyo balance, na bado kuna vitu vingi katika serikali, lakini kwa ile ya juzi kutoka kati ya mawaziri 21 kupata kina mama saba, tayari hiyo imepita ile thuluthi,
Two third, A third, sorry.
two third, a third. A third, yeah. So unapata kuwa at least amepata kuweka balance kidogo na kujaza na wale advisors.
Advisors.
So kwangu mimi ukiniuliza, haijiridhisha vile, lakini imejaribu, imefikia kiwango fulani, na pia hatutaki kukashifu sana kwa sababu bado kuna mambo mengi. Hiyo tu ilikuwa kionjo na hiyo ilikuwa anaanzisha, bado utapata kutakuwa na uteuzi ya ma PS, utapata kuna sehemu mbalimbali ama sekta mbalimbali ya serikali itapata kuteua watu. Wacha tusubiri tuone kama kina mama watainuliwa pale.